The vulnerable women can be spared these charges.
Huko Embu ni kwamba muungano wa wahudumu wa bodaboda kwenye kaunti ya Embu wamewaonya watu wanaodaiwa kupanga njama ya kumzomea naibu wa rais Kithure Kindiki wakati anapozuru mji wa Embu. Naibu katibu mkuu wa muungano huo Benjamin Makundi anasema baadhi ya watu wanapanga kutatiza mkutano huo wa Kindiki ambao umepangwa kuzungumzia masuala ya usalama. Badala yake Makundi anawataka pia vijana hao anaodai kuwa walilipwa ili kusababisha vurugu kumkaribisha Kindiki na kupaza sauti zao kuhusu masuala mbalimbali yanayowakumba.
Ni watu wafanyakazi na sisi ni watu wa pesa ya mkono kinywani. Sisi ni watu tunadhukuma pesa ambayo ni dogo sana katika hii town, na tunasema iwapo insecurity ama ukosefu wa usalama utakuwa, sisi kama watu wa bodaboda ni sisi tunakuwa tunaafektiwa sana, kwa sababu sisi wakati kuna mgomo, wakati kuna unrest, tunaendaga nyumbani bila kitu.
So mimi naambia Kindiki profesa, karibu kwetu Embu na asisikie akiwa na uoga wowote. Sisi tuko ready kumpokea, najua ya kwamba amekuja na amekuja kutatua shida.
Usalama wa hii town umeathiri biashara yetu sana, na sio yetu pekee, umeathiri biashara za watu wengi. Na hii town biashara zote zimeshikamana kiasi kwamba ukiathiri moja umeathiri karibu zote. Usalama wetu hata kubeba usiku umekuwa umeathirika. Kwa hivyo ninashukuru sana the Deputy President kwa kuja kusikia kilio chetu. Ninamshukuru sana kwa sababu ninajua atatuacha na suluhisho.
Kwingineko, taasisi ya wahandisi nchini